Na Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet amewaahidi wasimamizi wa msikiti wa Riyadha ulioko kaunti ya Lamu kwamba idara ya polisi itawaunga mkono katika jitihada zao za kuhifadhi msikiti huo ambao ulitengenezwa mwaka wa 1892 na kuchapishwa rasmi kwenye gazeti la serikali kama turathi ya kitaifa mwezi Aprili mwaka huu. Shirika la UNESCO limeweza kuwapa ufadhili wa utunzaji wa mnara wa msikiti huo, huku viongozi Waislamu wa msikiti huu wakitazamia serikali itaweza kuwasaidia katika utunzi wa rasilimali hii ya kitaifa. Tarehe 22 hadi 25 msikiti huu utakuwa mwenyeji wa tamaduni za Lamu na zile za Maulid ambazo hufanyika kila mwaka.
We want to work with Riyadha Mosque to achieve the strategic objectives that they have put forward in their strategic plan. And I want to welcome Riyadha Mosque as a gazetted national monument, and you join a great company. We have 375 national monuments in Kenya. So you are not alone. There are many of you, and this is a big honor considering that Kenya has a history that goes on millions and millions of years ago.
The most important one is building partnership with the wider society, with the communities that we serve. And in this regard, I want to confirm, not actually confirm, but to say that we are willing to partner with the leadership of Riyadha Mosque. We will be there to work with you in fulfillment of your mandate.